Oi, bwana, wakiposti picha sisi tunaposti kazi kwa sababu huu ni wakati wetu, hatuna muda wa kupoteza. Mimi naitwa London Boy, hii ni Mshindo TV. Niendelee kukusisitizia wewe ambaye bado hauja subscribe ufanye hivyo kupitia channel yetu ya Mshindo TV pale YouTube, lakini pia kupitia mitandao yote ya kijamii tunatumia Mshindo TV. Nipo na CEO anaitwa Mr. Edward F. Musimo ambaye ndo anaratibu ama amesimamia ama ndo mchoro wake ile tamasha ambalo linaenda kuvunja historia za matamasha yote yaliyowahi kufanyika hapa Zanzibar la Ndoto Ajira. Na tupo naye hapa, tunataka kufahamu kwa uchache tamasha hili likoje, taratibu zake, kuna viingilio, kuna nini nini, kwa sababu tunaona mtaani linatembea sana. Of course binafsi nilikuwa sijui kama yeye ndo amelianzisha ile tamasha, maana hizo posta ambazo zinatembea huko mitaani mpaka basi. Yani hii ni Mshindo TV bwana CEO.
Naam, asante kaka.
Mambo vipi?
Popo, nimefurahi sana.
Karibu Zanzibar.
Asante sana kaka.
Umependeza. Nani amesimamia muonekano kwa siku leo?
Hii ni kuna kijana mmoja ambao tunasema ni Ndoto Ajira ambaye anaitwa Zanzibar Suit.
Anatumia fursa.
Fursa, ndio kanitengenezea hii counter suit.
Sasa umependeza.
Asante.
Sisi tunakufahamu ni boss wetu, ni CEO wa tamasha la Ndoto Ajira. By the way, kwa faida ya watazamaji ungejitambulisha tena.
Okay, naitwa Edward F. Msimo, ni CEO wa Ndoto Ajira na pia ni founder wa Ndoto Ajira. Ndio.
Ndoto Ajira linakuja Zanzibar, linakuja kufungua fursa kwa vijana, linakuja kuwaajiri vijana kwa kutumia ndoto zao. Tunataka kufahamu tamasha hili likoje.
Kwanza hii tamasha ni la vijana wote. Hata pia wale vijana wa kizamani, tunasema watuzidi umri pia wanaruhusiwa. Ni tamasha ambayo itaenda kuvunja rekodi Zanzibar kama ulivyofungua kipindi kwamba ni tamasha ambalo sikutegemea kama Wazanzibari wengi wangelipokea hii tamasha, kwa sababu mwanzo tulivyoanza kuja watasema Wazanzibari wako hivi hivi, lakini kuja kuona Wazanzibari wamenipa mahaba. Tunasema mahaba, wamenipa mapenzi ambayo sikutegemea. Kwa ni tamasha ambalo litahusisha vijana mbalimbali kuja kujifunza jinsi gani za kutumia ndoto zao zikawa ajira. Na pia ni tamasha pekee ambalo itakutanisha na watu waliofanikiwa kiuchumi. Ni tamasha pekee ambalo itakutanisha na mabalozi nchi 15 ambazo wanawakilisha kwa nchi zao. Ni tamasha pekee ambalo itakutanisha na viongozi wa kiserikali wakubwa. Ni tamasha pekee ambalo litakutanisha wanafunzi zaidi ya 18,000 wa vyuo vikuu Zanzibar. Ni tamasha pekee itakutanisha na wakuu wa vyuo vikuu vyote vidogo na vikubwa Zanzibar. Ni tamasha pekee itakutanisha maheadmaster wa advance, tunasema high school Zanzibar. Ni tamasha ambalo pekee itakutanisha wabunifu, wajasiriamali. So ni tamasha ambalo mpaka sasa hivi nikwambia kakaangu London Boy, tumeanza matangazo leo rasmi na juzi tulifanya press conference ambayo tumezindua msimu wa pili Zanzibar, lakini huko zima tulikuwa tunatumia social network. Kikweli watu wameipokea na watu wamejisajili. Mwanzo tulikuwa tunasema wajisajili kutumia Google Form ambao wamejisajili mpaka sasa wamejisajili watu 17,000. Hebu imagine watu 17,000 bado hatujatangaza kwenye radio. Sasa hii tamasha itavunja rekodi. Mimi napenda kuambia Wazanzibari yoyote jitokeze tarehe 19, wahi kiti chako, wahi mapema saa 11 pale Suza Tunguu. Kwanza kitu kubwa cha kwanza tamasha ni bure, hakuna kiingilio.
Hapo hapo ndipo nilipokuwa napataka, maana huko mitaani kuna watu wanasema oh, ili tamasha la kiingilio, wengine wanalalamika hivyo. Mimi nafikiri CEO hili utuweke sawa hapa. Tamasha ni bure jamani, halina kiingilio. Epuka matapeli mjini.
Kwanza kuna watu wengi wanasema bwana tamasha bwana kuna kiingilio si nini. Hata wale ambao walijisajili kutumia Google, wale ambao wenye idea walikuwa 670 ambao wamejisajili wakachujwa wakapatikana 25 bora, wakachujwa sasa hivi wapo 15 bora, na bado tarehe 15 Oktoba tachujwa, watabaki 5 bora ambao watapanda kwenye stage ya Ndoto Ajira kupresent zile creative idea ambazo kwa mara kwanza Zanzibar wakuu wa nchi wataona live kwamba ni idea ambazo watu kutegemea kama Zanzibar wanazo idea. Na mshindi wa kwanza nilizungumza pale, wataondoka milioni 3, wataondoka na zawadi si bima si afya, so zawadi ni nyingi. So tamasha hii ni bure cha kwanza. Mbili, utakutana na mtu yoyote ambao hakutegemea kwamba ndoto yako utakuja kukutana na yule mtu. Utakutana naye siku hiyo. Na cha tatu, tamasha hilo itakuwa vinywaji kwa watu 5,000 wa kwanza watapata maji na soda free bure. Kingine, dada zetu kuna zile taulo za kike watapata free, watu ambao wataingia ukumbini mapema. Kumbuka tumeweka utaratibu mzuri, watu wataingia ukumbini na wengine watakaa nje. Nje tutakuwa na matenti makubwa ambayo itabeba watu zaidi ya 10,000. So watu wajitokeze, hii ni fursa kubwa haijawahi kutokea na itakuwa ya kwanza Zanzibar na sijui
Itakuwa ya kwanza na ya mwisho.
na ya mwisho Zanzibar. Ndio.
Bwana, mimi sikuchoshe sana boss, najua na vikao vingi na mambo yako mbio mbio. Mimi nikwambie tu mtazamaji wa Mshindo TV, kama ulivyosikia hapo, watu 5,000 wa mwanzo watapata hivyo vitu bure wakiwa ndani ya ukumbi. Cha kufanya tarehe 19 mwezi wa 11 tufike pale saa 11 kamili. Binafsi na timu yangu yote ya Mshindo TV tutakuwepo pale kuhakikisha harukosi kitu chochote. Tutapiga zile hot exclusive interview, zile gossip cop ambazo zitapatikana ndani ya eneo la tukio, utazipata hapa hapa Mshindo TV. Kama bado hauja subscribe, make sure unafanya hivyo. Lakini nikukumbushe tarehe 18 tunaanzia hapa, bosi atakuwepo na timu yake nzima, lakini pia na Mshindo TV tutakuwepo tukiwa tunaelekea sasa katika hilo tamasha la kwanza na la mwisho kwa kufanyika hapa Zanzibar, Tanzania.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.